Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wakati dunia ikishuhudia kifo cha rapa na mwanamuziki wa amapiano kutokea nchini Afrika ya Kusini, Costa Titch akifariki akiwa katika majukumu yake ya kimuziki kwenye stage katika harakati za kutumbuiza. Dunia pia ilishawahi kushuhudia vifo vya wasanii mbalimbali ambao nao walifariki wakiwa wanaendelea na majukumu yao ya kimuziki wakiwa wanatumbuiza katika majukwaa mbalimbali. Karibu katika makala hii ambayo itakuletea wasanii wenye asili ya Kiafrika ambao wao walifariki wakiwa katika majukumu ya kimuziki wakiwa wanatumbuiza katika majukwaa hayo. Mimi ni Mbunda BM, hii ni Mwananchi Digital. Masikio ya wapenda mziki kutokea Afrika hawatawahi kuja kulisahau jina la Papa Wemba, Julius Shungu Wembadio Pene Kikumba, maarufu kama Papa Wemba. Alikuwa ni mwanamuziki kutokea nchini Kongo ambaye alikuwa anaimba nyimbo zenye asili ya Kikongo kama rumba, zouk na ndombolo. Wengi walimuita kama mfalme wa mziki wa rumba rock. Alikuwa ni moja kati ya wasanii maarufu sana wa mziki kwa kipindi chake Afrika, na alitengeneza nafasi kubwa sana katika mziki wa Afrika duniani. Papa Wemba alifariki dunia alipokuwa akiperform kwenye jukwaa la Urban Music Festival huko nchini Ivory Coast mwaka 2016, na alifariki wakati akipatiwa matibabu kuelekea hospitali. Chanzo cha kifo chake kinahusishwa na kuwekewa sumu kwenye kipaza sauti alichokuwa anatumia katika tamasha hilo. Philip Wayne ambaye ni Marekani mwenye asili ya Kiafrika ni msanii aliyekuwa anajulikana kama mwanamuziki kiongozi wa The Spinners. Wayne anajulikana kwa mikwaju kadhaa ambayo ilihit na kutikisa dunia kama wimbo wa How Could I Let You Go Away, The Rubber Band Man na One of the Kind. Alipoondoka katika bendi ya Spinners, Wayne hakupata sana umaarufu, japo alishirikishwa katika nyimbo kubwa kadhaa ikiwemo Knee Deep ya Funkadelic. Wayne alifariki dunia baada ya kupata mshtuko wa moyo wakati akiperform katika nightclub mwaka 1984. John Watson, guitar. Watson alikuwa ni Mwafrika mwenye asili ya Kimarekani, mwanamuziki, mwimbaji na mwandishi wa mashairi. Pia alikuwa ni mpigaji vyombo mbalimbali kama gitaa la umeme, staili ya T-Bone Walker. Alikaa kwenye tasnia ya mziki kwa miaka 40 na kufanikiwa kutengeneza mdundo wa blues, funk na soul music. Watson alifariki dunia Mei 17, 1996 alipopata changamoto myocardial infarction akiwa kwenye stage kipindi yupo katika ziara yake ya Yokohama, Japan. Kulingana na mashabiki walioshuhudia, wanasema alifariki akiwa anapiga gitaa lake pendwa la solo wakati alipokuwa akiperform wimbo wake pendwa. John Marshall Alexander, wengi wanamtambua kama John Ace, msanii wa Kimarekani mwenye asili ya Kiafrika, mwamba wa mziki wa blues. Baada ya kuperform katika City Auditorium huko Houston, Texas, Marekani siku ya Christmas 1954, wakati wa mapumziko alikuwa ameishika bastola yake na kucheza naye aina ya 32 caliber revolver. Watu wake wa karibu wa kwenye bendi wanasema ilikuwa ni kawaida yake. Mwamba huyu alifariki dunia kwa kujipiga risasi bahati mbaya akiwa na umri wa miaka 25. Edward Lee Morgan, huyu ni Marekani mwenye asili ya Kiafrika, mwanamuziki wa muziki wa jazz, mpiga tarumbeta na mtayarishaji wa muziki. Alifariki dunia Februari 19, 1972 eneo la Slag Saloon katika klabu ya New York City East Village alipokuwa akitumbuiza yeye na bendi yake. Inasemekana Edward Lee Morgan alifariki kwa kupigwa risasi na aliyekuwa mke wake Helen Moore, ama wengi walimtambua kama Helen Morgan, aliyempiga risasi wakati akiendelea kutumbuiza katika jukwaa la Jazz Club hapo New York City nchini Marekani Februari 19, 1972. Hawa ni baadhi kati ya wale ambao dunia ilishuhudia kifo chao wakiwa katika majukumu yao ya kimuziki. Mwenyezi Mungu aendelee kuziweka roho za marehemu wote mahala pema peponi. Hii ni Mwananchi Digital, mimi ni Mbunda BM. Endelea kutufuata kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Twitter na Instagram kama Mwananchi Digital.